Wanajeshi wa Israeli waangamizwa kusini mwa Lebanon. Harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon siku ya Jumapili ilikabiliana vikali na wanajeshi wa Israeli na kuishambulia kambi muhimu ya Israeli kwa kusini mwa nchi hiyo. Televisheni ya Al Mayadeen imeripoti kuwa mukawama wa Kiislamu wa Lebanon Jumapili ilitoa taarifa ikitangaza kuwa wana mapambano wa Hezbollah walikabiliana na wanajeshi wa Kizayuni waliokuwa wakijaribu kupenya kwenye mji wa Belida kusini mwa Lebanon na kuua idadi kadhaa ya Wazayuni. Wakati huo huo, duru za Kizayuni zimeripoti kuwa wanajeshi 22 wa jeshi la utawala huo wamejeruhiwa katika mapigano na wanamukawama Lebanon kusini mwa nchi hiyo. Shirika la habari la Kizayuni la Wala limekiri kuhusu kujeruhiwa wanajeshi 25 wa Kizayuni katika mapigano na wapiganaji wa Hezbollah. Katika taarifa nyingine, Hezbollah imetangaza kuwa wanamukawama wamevurumisha makombora kwenye kituo cha Tir Kamel kusini mwa Haifa. Hezbollah imesisitiza kuwa iko tayari kuilinda Lebanon na wananchi wa nchi hiyo na haitashindwa kutekeleza wajibu wake wa kukabiliana na adui mchokozi na katili Israeli. Vile vile, msururu wa mashambulizi ya anga yaliyofanywa na jeshi la Israeli yameteketeza kikamilifu msikiti na kubomoa soko kusini mwa Lebanon katika kile kilichoelezwa kama uangamizaji wa kila kitu, huku utawala huo ukishadidisha na kupanua mashambulizi yake ya mabomu na makombora katika kila pembe ya nchi hiyo. Katika shambulizi la karibuni zaidi lililofanywa, jeshi la utawala wa Israeli limeuteketeza kikamilifu msikiti wa zamani katika kijiji cha Kfar Tibnit kusini mwa Lebanon. Taarifa kamili za idadi ya vifo hazijaweza kupatikana. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon, shambulio jingine lililofanywa usiku wa kuamkia Jumapili kwenye soko lililoko katika mji wa Nabati kusini mwa nchi hiyo limeua shahidi watu kadhaa. Hata hivyo, idadi halisi ya waliofariki na kujeruhiwa bado haijajulikana kutokana na moto mkubwa uliosababishwa na shambulizi hilo. Duru za habari zimeripoti kuwa shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon lingali linajaribu kuona kama kuna walionusurika na kujaribu kuwaondoa waliojeruhiwa. Mashuhuda wa shambulio hilo lililofanywa na jeshi la Israeli wameielezea hali ya maafa kuwa ni sawa na maangamizi kamili kwa sababu mitaa yote ya eneo hilo imeteketezwa. Vilevile, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameutahadharisha utawala wa Israeli kwamba kuwashambulia walinda amani wa umoja huo kuna kiuka sheria za kimataifa, ikiwa ni pamoja na sheria taifa za kibinadamu, na kwamba ukiukwaji huo unaweza kuwa uhalifu wa kivita. Guterres ametoa indhari hiyo kufuatia uvunjaji wa maksudi wa sheria katika kituo cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani uliofanywa na magari ya kivita ya jeshi la utawala wa Israeli IDF kusini mwa Lebanon. Tukio hilo lilitokea asubuhi saa za Lebanon wakati vifaru viwili vya IDF Merkava vilipoharibu lango kuu na kuingia kwa nguvu katika kituo hicho cha Umoja Mataifa. Takriban saa 2 baadaye, baada ya vifaru hivyo kuondoka, makombora kadhaa yalirushwa karibu na hapo yakitoa moshi uliowaathiri walinda amani waliokuwa ndani. Matukio hayo yamefuatia matukio kadhaa ya ukiukwaji usalama yaliyotokea hivi karibuni yakihusisha jeshi la Kizayuni yakiwalenga askari wa vikosi vya amani vya Umoja Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL. Vile vile, mujahidina wa harakati ya Hezbollah Lebanon wamefanya mashambulizi makali dhidi ya vituo vya kijeshi na maeneo ya utawala wa Kizayuni wa Israeli katika mji wa Haifa na kuua wanajeshi kadhaa wa utawala huo. Vyombo vya habari vya Kiebrania vimekiri kuwa wanajeshi 15 wameuawa na makumi wengine kujeruhiwa kwenye operesheni ya Hezbollah iliyolenga kikosi cha Golan Brigade huko Binyamina kusini mwa Haifa baada ya kuripotiwa kuwa wanajeshi 110 wamejeruhiwa wakiwemo waliokuwa mahututi. Vyanzo vya Kiebrania vinaeleza kuwa ndege isiyo na rubani ya Hezbollah imepiga shabaha kusini mwa Haifa bila ving'ora kulia na idadi kubwa ya majeruhi imeripotiwa kwenye eneo la tukio. Vimesisitiza kuwa magari 50 ya kubeba wagonjwa yamepelekwa katika eneo la tukio. Kwa upande wake, Mukawama wa Kiislamu umetangaza katika taarifa yake kwamba Hezbollah imetekeleza operesheni ya ndege zisizo na rubani katika kambi ya mafunzo ya Brigade ya Golan huko Binyamina kusini mwa Haifa inayokaliwa kwa mabavu ili kujibu mashambulizi ya Israeli hususan katika vitongoji vya Al Nowair na Basta mjini Beirut. Vile vile, harakati ya Mukawama wa Kiislamu ya Lebanon Hezbollah imesema utawala wa Israeli umemimina makombora yaliyosheheni mabomu ya vishada kwenye vitongoji vya kusini mwa Lebanon. Mabomu ya vishada yamepigwa marufuku duniani kote kwa sababu yanasababisha madhara ya papo kwa papo na ya muda mrefu kwa raia. Harakati ya Hezbollah imeeleza katika taarifa kwamba jeshi la utawala wa Israeli limeshambulia maeneo ya Khanin na Tir katika wilaya kusini mwa Lebanon ya Brit. Taarifa ya Hezbollah imeendelea kueleza, hatushangazwi hata kidogo na jinai hii mpya ambayo imeongezwa kwenye rekodi ya uhalifu wa Israeli dhidi ya watu wa Lebanon na Palestina. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch, hii si mara ya kwanza kwa jeshi la utawala wa Israeli kutumia mabomu yaliyopigwa marufuku dhidi ya raia wa Lebanon. Mnamo mwaka 2006 utawala huo ulitumia mabomu ya vishada yaliyovurumishwa kwa kutumia makombora ya mizinga katika maeneo yenye watu wengi nchini humo wakati wa vita vyake vya siku 33 dhidi ya Lebanon. Vile vile mjumbe maalum wa rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika masuala ya Afghanistan amesema kuwa kikao kilichofanywa hivi karibuni na nchi jirani ya Afghanistan huko Moscow kilifanyika katika fremu ya mpango wa kikanda wa kuisaidia Afghanistan katika kupambana na ugaidi na kuisaidia kupata maendeleo ili kuepusha wimbi la wahamiaji kutoka nchi hiyo. Akifafanua suala hilo, Hassan Kazem Komi, mjumbe maalum wa rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika masuala ya Afghanistan, ameashiria duru ya sita kikao hicho huko Moscow, mji mkuu wa Russia, na kusisitiza kuwa licha ya migogoro ya Palestina na Lebanon, lakini suala la Afghanistan bado ni suala muhimu linalozingatiwa kieneo. Vile vile kundi la Nihon Hidankyo, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel 2024, limesema hali ya watoto kwenye ukanda wa Gaza ni sawa na hali ya watoto wa Japani ilivyokuwa mwishoni mwa vita vikuu vya pili vya dunia. Kundi la Nihon Hidankyo lililoasisiwa mwaka 1956 na manusura mashambulio ya mabomu ya atomic yaliyofanywa na jeshi la Marekani dhidi ya miji ya Japani Hiroshima na Nagasaki, imeshinda tuzo ya amani ya Nobel kwa jitihada zake za kupigania kuwepo ulimwengu usio na silaha za nyuklia na kubainisha hatari ya utumiaji wa silaha hizo. Tomoyuki Mimaki, mwenyekiti mwenza wa kundi hilo, amesema hali ya watoto huko Gaza ni sawa na hali ya watoto wa Japani ilivyokuwa miaka 80 iliyopita. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.